Jina naitwa Witness Msafiri.
Una shuhuda ngapi?
Moja. Namshuhudia kakaangu ambaye alipata ajali tarehe 23 huko boda ya Zambia, ambaye tulipewa taarifa amekufa.
Ukaambiwa kwamba amekufa.
E, alipata ajali.
Kusanyika.
Watu wamekusanyika mkoani Morogoro na hapa Kibamba. Kwa hiyo mimi nikasema mimi msiba hadi watu wanapika na vyakula wamekula.
Ehe, msiba kabisa,
Mimi ndio na watu wamelala.
na vyakula vikaanza kupikwa vya msiba.
Mimi ule usiku nikasema mimi sitolala, nitajiunganisha na maombi haya usiku.
Ehe.
Nikachukua picha yake ambaye ya leseni, nikaweka mafuta ya nguzo ya moto, nikaanza kuomba kuanzia ile saa 8 hadi saa 11 ya asubuhi.
Ndio.
Tukakaa hadi saa 4 ya asubuhi, tukapigiwa simu tukaambiwa aliyokufa amefufuka, lakini ndio.
Kafufuka. Wewe nyanyuka kwenye kiti chako, chapa makofi makubwa, ongeza tena vigelegele vizito. Yaani wale wakati huo sasa mlipokuwa mmekusanyika, ilikuwa amewekwa mochari tayari, walikuwa sehemu gani hiyo?
Sisi hatukujua, ila tuambia ni bosi wake ambaye alienda kule ndo akatupa marejesho haya.
Kwamba tayari ameshafariki.
Tukaambia tumelia sana, tumelia, lakini nikasema hata siwezi kulia, niache kulia, nianze kuamini Mungu yupo anatenda. Niliomba, watu wameendelea kulala, wengine wanalia.
Ehe.
Nikasema mimi nikaingia chumbani nikajifungia, niliomba kwa uchungu, nikasema ni kama ni kifo chako na, lakini kama kifo cha mwanadamu, Mungu nataka kwenye hiyo shimo aliochimbiwa watumbukie wao walioshimba.
Ndio. Ehe.
Kwa hiyo ulipiga saa 4 asubuhi tukapigiwa kwa mzima, yaani tulishangaa hajainuka, yaani ufahamu umerudi, lakini bado amelala.
Kapona kabisa, kainuka. Eh.
Nikasema Mungu asante, maana huko nyumbani mama alikuwa na hali mbaya.
Na baada ya hapo sasa kweli yuko mzima,
Mzima. Na leo tumepigiwa tena simu kwa ni mzima, ila bado yupo amelala, ila mzima wa kapona.
kapona kabisa. Hebu nyanyua mikono yako juu, mtukuze Yesu kwa makofi yenye ujazo, ongeza tena vigelegele vikubwa. Ona msiba sasa umeshasambaratika.
Msiba umesambaratika, watu wale walikula pale asubuhi, tubidi tupike chakula tule, tukaingia kwenye maombi, maana wote imani yetu ni moja. Tukaomba, tukavunja ile roho ili watu watakayeenda huko Zambia akaenda kumuona arudi naye salama.
Ongeza tena makofi mengine mazito na vigelegele vya kutosha. Sema tena amina nyingine nzito.